Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, shukurani za dhati ziende kwa Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhabibu alladhi turja shafaata likulli haulin min alahwali muqtahimi. Ikhwani, kabla sijaanza darsa langu la leo, darsa ahamu ahamu, darsa ambalo ni muhimu muadabu sana, lenye faida sana katika maisha yako, na kukumbusha kushare na kusubscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. Lakini pia vile vile kama uko TikTok basi usisahau kuifollow akaunti yangu. Kama upo Instagram pia na yenyewe usisahau kufollow. Lakini insha Allah, Allah tabaraka wa taala akipenda, na ofa maalum na dua maalum ambayo hiyo dua itahitaji wapatikane watu wasiopungua 50 ambao nitawaunga katika group, na watu hao 50 nitashiriki nao dua ambao nitawaeleza baada ya kuwaunga katika grupu hiyo. Namba yangu hiyo 771 ndo namba yangu ya WhatsApp. Tuma message kwamba Khalifa, mimi ni fulani, niko nchi fulani, naomba uniunge katika grupu hiyo, kisha nitakupeni umuhimu wa dua hiyo katika grupu hiyo. Baada ya hapo tutaingia katika dua kwa wale waliokuwa tayari insha Allah. Lakini hiyo 220 ni wale waliopo katika ardhi ya Tanzania kupiga kawaida, lakini pia hata imo inapatikana hiyo. Ikhwani, leo kuna dalili nataka nizieleze. Ukiziona dalili hizi unazo, basi jua una sheitani ajulikanayo kwa jina la Ba'alun. Sheitani huyo, cha kwanza miongoni mwa dalili ukiwa nazo hizi ni kuharibu mfumo mzima wa ada yako, ima itoke nyingi au ikatike kwa muda mrefu sana. Haya ni matatizo ambayo mama zetu, dada zetu wamekuwa wanakumbana nayo sana. Ada inatoka kwa wingi sana, lakini pia vile vile kuna wengine anakaa miezi miwili mitatu hata minne hajapatapo kuona ada yake, kitu ambacho ukamilifu wa mwanamke wake unakuwa unaondoka, na huyu inakuwa ni aghrabu sana kupata ujauzito. Lakini pia vile vile hupelekea hata kuwa na matatizo ya chango kali ambalo inafikia mahala pia kupata mtoto inakuwa ni ngumu. Lakini zile tarehe zako za kupata ujauzito pia vile vile uharibika na zinakuwa ni tofauti na mwezi uliokwisha kupita. Ukiingia mwezi huu na mwezi utakaokuja zinakuwa hazieleweki. Mwisho wa siku unashindwa kupanga kalenda yako vizuri. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanaziwiliwa au hawapati ujauzito, yuko na mume wake muda mrefu, miaka miwili mitatu minne, lakini kila wakienda katika hospitali wakipimwa wanaonekana wote wako sawasawa, basi jua sheitani huyu ajulikanaye kwa jina la Ba'alun ni moja kati ya khadimu sihri, yani mtumishi anayetumikia uchawi. Yupo katika tumbo lako, yupo katika mwili wako, anaushughulikia uchawi kwa kupita katika mishipa yako ya damu. Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kipenzi wa umma ya kwamba inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi, hakika shaitani anatashakar katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Lakini pia vile vile shaitani huyu humjalia yule aliyeingiliwa na shaitani huyu. Ukiziona dalili hizi ujue shaitani huyu Ba'alun ndio hasa anatakiwa aondoshwe na kufukuzwa, na ikibidi sana, kama umehangaika muda mrefu, ukija kwangu kwa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, basi ni kuliua moja kwa moja. Kuna mtu anaweza kujikuta na hasira nyingi, anakuwa na hasira tena katika jambo lisilokuwa na sababu yoyote, mara kwa mara yeye ni mtu wa kuchukia. Lakini pia vile vile kuhisi kana kwamba anataka kuchanganyikiwa vile, yani anahisi katika kichwa chake kama kuna vitu vinamvuruga, kitu ambacho kinamnyima ile kuwa na nguvu yake ya kawaida ya kila siku. Ukiwa na dalili hizo, jua una shaitani huyu ajulikanaye kwa jina la Ba'alun. Lakini pia vile vile ukiwa na fikra muda mwingine za kutaka hata kujiua, yani kuna muda mtu anakaa anawaza, anaona kwamba maisha duniani ishachoka, ni tafrani, na anahisi kwamba kufa kwake ndio pumziko lake, kumbe huko ndo nakwenda kuanza maisha, ima yawe mepesi au yawe magumu kuliko ambavyo unavyofikiria. Mtu anatamani kujiua mara kwa mara, hisia hizo zinakuwa zinamuijilia. Lakini kuna mwingine anakuwa anamchukia sana mume wake, anapokuwa hayupo anamisi, anatamani kuwa naye karibu, lakini atakapomfikia mume wake anaona kama kituko au kama mnyama fulani kaingia katika nyumba, basi hasira. Muda mwingine usiku anaweza akaamka akamtazama mume wake au mke wake, anatamani kumfanya kitu kibaya, basi huyu ni shaitani anaitwa Ba'alun. Khudhu khidhirakum, chukueni tahadhari juu ya shaitani huyo. Lakini pia vile vile unaweza ukaota ndoto za kurejea shule. Yaani watu wengi wamekuwa na tabia ya kuota ndoto wanarejea mashuleni, anarejea enzi za zamani au anarudi katika maisha ya zamani. Jua shaitani huyu anaweza kawa ametumiliwa katika njia ya kichawi, na lengo hasa hapa unapoota kwamba unarejea maisha yako ya shule, lengo ni kwa yule aliyemtuma shaitani huyu ni kukurejesha nyuma katika kila unachokifanya. Biashara zako mtu huyu utakuta hazipigi hatua, anapambana, anajitutumua, lakini uwezo, nguvu anazotumia haziendani na kile anachokitarajia. Sana sana litatokea shoti, atafeli, na katika mifumo yake yote lengo ni kukurejesha nyuma katika maisha yako. Shaitani huyu alidhihirika hasa, alijulikana hasa. Sikiliza kisa hiki cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Ikhwani, kana Suleimanu alayhi salam, alikuwa Nabii Allah Suleiman, rehma za Allah ziwe juu yake, yamliku jaisha min aljinni washayatin, alikuwa akimiliki jeshi kubwa linalotokana na majini pamoja na mashaitani. Lakini pia pakazungumzwa katika kila miongoni mwa kila ya kwanza inasema Allah tabaraka wa taala alimruzuku kuwa na pete yenye majina ya Allah tabaraka wa taala, na hayo majina inshallah tutakuja kutaja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala katika klipu inayokuja. Hayo majina yaliyotengeneza nguvu na kuwa kwa Nabii Allah Suleimani, na hayo majina ya Allah tabaraka wa taala yakitumiliwa vizuri kwa wewe mgonjwa wa maradhi yoyote yanayotokana na sihiri, yanayotokana na mashaitani au yanayotokana na maradhi ya kibiolojia yoyote, utapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wewe mgonjwa, wewe una maradhi, nitafute Khalifa Sheikh Saleh Makarama ili nikupe faida hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa shaitani huyu au Nabii Allah Suleiman, shaitani huyu alidhihirika kipindi cha Nabii Allah Suleimani. Umiliki wake huu ulitokana na amri ya Allah tabaraka wa taala. Kama nilivyosema, kila ya kwanza inasema ni pete, lakini kila ya pili inasema ni Jibril alishuka katika uwanda wa mbingu. Kisha Jibril alitangaza, lamma nazala Sayyidina Jibril alayhi salam, pindi aliposhuka Jibril kwake iwe amani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, qala lahum, alinadi na kutangaza, ayyuhal jinnu washayatini, enyi jeshi la majini, enyi majini wote, washayatini, na mashaitani wote. Yani ni wale mashaitani walioasi, waliotoka katika sifa njema, wakawa na sifa ya kumuasi Allah tabaraka wa taala na kufanya madhila kwa wanadamu. Hawa walipewa amri ya kumtii Nabii Allah Suleiman alayhi salam kwa amri iliyoshuka kutoka kwa Jibril, lakini kwa kila nyingine kutokana na pete aliyokuwa nayo Nabii Allah Suleimani. Baada ya amri hiyo ya Jibril kutangaza katika ardhi hii, kila inasema ajibu li Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi salam, muitikieni enyi majini na mashaitani, huyu Suleimani mtoto wa Daudi, rehma na amani ziwe juu yake. Basi anasema fakharaju, wakaja wakatoka, minal kuhufi, kutoka katika mapango yale mazito ambayo mwanadamu huwezi kuyaingia, wa fil audiyati, lakini pia katika majangwa, wa tahta al-ardhi, na chini ya ardhi, wakatoka majini wakaja mbele ya Nabii Allah Suleimani. Wa waqafu amamahum, na wakasimama mbele yake, wakasimama mbele ya Nabii Allah Suleimani kwa ajili ya kutii amri yake, twaan wa karaha, wao wametaka au hawataki, ni amri iliyotoka kwa Allah, ni lazima watii. Kana adadu aljinnu washayatinu kathiratun jidda, na idadi ya majini ilikuwa ni wengi mno, pamoja na mashaitani waliosimama mbele ya Nabii Allah Suleimani. Lidhalika, kwa ajili hiyo, ikhyarat Suleimanu Alikhiari Nabii Allahi Suleimani kutokana na hao majini kuwachagua baadhi yao kwa baadhi yao, fil aqri, waliokuwa na akili nyingi, fil aqri, kutokana na akili zao, walquwa, na nguvu zao, waman yatamannau biizzatihi, na wale ambao walikuwa na nguvu kubwa, walikuwa na uwezo mkubwa, walikuwa na vipawa au vipaji. Nabii Allah Suleimani aliwachagua. Aliwachagua kwa kazi gani? Aliwachagua ili mradi kutengeneza wizara zake, kama vile ambavyo rais anapopigiwa kula, baada ya kupigiwa kula akishasimikwa kuwa rais, sasa huchagua mawaziri, waziri mkuu kwa ajili ya watu ambao anaowaongoza wamsaidie katika kazi zake. Na Nabii Allah Suleiman alayhi salam aliteua kutokana na majeshi yale aliyokuwa nayo, viongozi, makamanda, lakini kutokana na desturi na tabia za wale mashaitani au majini ambao alikuwa anaongoza. Kama ni majini aliteua viongozi kutokana na majini, na kama shaitani aliteua viongozi kutokana na mashaitani. Aliwateua wenye akili nyingi, nguvu nyingi, lakini pia aliwateua wale wenye vipawa maalum ili wamsaidie kucontrol baadhi ya mambo, kuyaweka sawa katika utawala wake. Wa min hadhihi aljinni au wa min hadhihi shayatin ahda ismuhu Ba'alun. Katika hao majini wote ambao walikusanyika mbele ya Nabii Allah Suleimani, jini wa kwanza kumteua kwa ajili ya kumsaidia baadhi ya mambo alijulikana kwa jina la Ba'alun. Sikiliza sifa zake, dalili zake ushazijua. Shaitani huyu kana Ba'alun, alikuwa Ba'alun qaidun juyushi. Kana Ba'alun, alikuwa Ba'alun qaidun juyushi shayatinu, alikuwa ni kiongozi wa mashaitani wote, lakini kwa kitengo maalum. Kitengo gani? Lisayidina Suleiman alayhi salam, kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Wa yusamma aidan, na alikuwa akiitwa vile vile, sio Ba'alutun, alikuwa na jina jingine, alikuwa anajulikana kwa jina la Maliki, alikuwa anajulikana kwa jina hilo. Wa huwa kana maliku sijini, naye alikuwa ndiye mfalme au ndiye alikuwa kiongozi wa magereza li Sayyidina Suleiman alayhi salamu, kwa Sayyidina Suleiman alayhi salam. Hii ndiyo ilikuwa kazi yake kubwa. Yasjunu fihi, aliwafunga katika gereza hilo, kula shaitanu, kila shaitani, yaasi amrahu, ambaye aliasi amri ya Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisema kujitapa kwa mashaitani aliyokuwa nayo, annahu yastati'u, kwamba yeye ana uwezo mkubwa, ayajalaka, akamjalia shaitani yoyote au akamjalia mwanadamu yoyote, na yokuwa na hiyo nguvu mpaka leo shaitani huyu yeye na koo zake bado anazo. Na unasikia Baalu ni koo miongoni mwa koo za mashaitani, kwa anateuliwa mmoja katika koo hiyo mwenye sifa tofauti na wengine, anapewa uongozi. Anasema kwamba shaitani huyu akijitapa, anasema ayajalaka takhtafi an ayuni nasi, alikuwa na uwezo shaitani huyu wa kumpoteza yoyote katika macho ya watu pale tu ambapo mtu huyu atafata masharti na desturi ambazo hasa desturi hizo au mila ambazo hasa mila hizo ni za huyu shaitani ajulikanaye kwa jina la Ba'alun au Maliki. Anaweza kukupoteza katika macho ya watu usionekane. Na shaitani huyu ndo shaitani ambaye anatumiliwa na wachawi wote duniani ili kupata nguvu na kuwa ya kupotea kwa madawa na kuazimia kichawi kishirikina pale ambapo anapokuja kukufanyia urozi. Anaweza kaja mpaka nyumbani kwako na ukawa umelala na akafanya mambo yake, au ukaamka ukashtuka katika kuweweseka, hofu na kuhisi kuna mvuke wa joto fulani si la kawaida, au kuhisi katika nyumba yako kuna kiumbe tofauti na wewe, mpo wawili, au kuna muda unaweza ukahisi kana kwamba umelala na nyoka au umelala na kitu chenye kuogofya, lakini kumbe ni shaitani au ni mchawi aliyoko ndani mwako ambaye anasaidiwa na shaitani huyu ajulikanaye kwa jina la Ba'alun, kumpoteza katika macho yako au kumpoteza katika macho ya jamii inayowazunguka. Lakini shaitani huyu anasema wayastatiu, lakini pia anasema ana uwezo ayuallimaka alhikma, Ana uwezo wa kukufundisha hikma, na hapa hikma watu wa tiba wakasema ni masuala ya kitiba. Kuna mtu mwingine anakuwa na sheitani huyu, lakini anataka atibu tu, lakini mwisho wake katika matibabu yake huyu anayetibu huwa haachwi salama. Mara nyingi wanaotibu kwa kutumia hawa mashaitani wajulikanaye kwa jina la Ba'alu, mwisho wa siku huwa wanapata maradhi ya kustroke au kuvunjwa miguu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia anasema wayajalaka adhka, pia vile vile anaweza kukufanya ukawa luqulu adhka luqulu fil alamin, ukawa na akili nyingi kuliko watu waliokuzunguka. Shaitani huyu anayo maarifa hayo ya kukufanya wewe ukawa na akili nyingi kuliko watu waliokuzunguka, lakini kwa masharti na makubaliano maalum. Lakini shaitani huyu ana uwezo wa kukupatia mali, mali ambayo itakuwa ina masharti magumu, ima umtoe mwanao, ima umtoe baba yako, ima umtoe mama yako, au ufanye tukio lolote la ajabu la hovyo ili kufikia malengo. Na hapa nitakuja kueleza darsa linalokuja kwa nini watu wa mji fulani wanaathirika kwa uchumi wao kuwa mdogo, lakini watu wengine riski zao zinasimama. Kwa nini watu wanaharibikiwa mambo yao na kuna wengine wanaendelea na mambo yanakwenda? Ni kutokana na nguvu ya baadhi ya watu wanaoitumia uchumi wa ile eneo, uchumi wa sehemu hiyo utoke kwa watu kwa nguvu zisizojulikana mpaka kufikia kwake. Na shaitani huyu mara nyingi huwa anafanya ile wanayoita ghul au chuma ulete, hasara si ajabu. Wa huwa yahdharu bithalathati hayatin, na huyu shaitani huwa anadhihirika, anajitokeza kwa mtu, anajitokeza kwa muhitajia anayohitajia mambo haya katika majimbile yake ya aina tatu. Ala hasbi alyaumi, lakini pia inategemea na siku ambayo sheitani huyo unataka kuonana naye. Alladhi tastadihi fihi, ambayo kwayo unamuhitajia wewe katika mahitajio yako. Walhajati allati anta turiduha, na haja ambayo wewe unamuhitajia sheitani yule akusaidie katika haja hiyo. Idha aradta, sasa ukitaka ayuallimaka, akufundishe alhikma, masuala mazima ya kimatibabu, fa innahu yahdhuru ala surati dhifda'u, basi huwa anakuja katika sura ambayo uso ni wa chura lakini jimbile ni la jini. Anapokuja hapo sasa, ukitaka katika uganga wa urozi, unataka kumdhuru mtu, basi mara nyingi anakwenda kwa washirikina kwa sura hiyo. Lakini pia vile vile sautuhu murijun, anakuja kwa sauti yenye kukera, yenye kughadhibisha, ambayo hiyo pia athari yake ataipata hata huyu anayohitajia mambo hayo ya kishirikina na yasiyofaa. Lakini pia vile vile shaitani huyu anaendelea kujitapa, anasema wa idha aratta, na ukitaka antaarifu makana alkunuzi, ukitaka kujua sehemu ambayo kumefichwa mali, yani kuna mali ambayo imefichwa na watu wengi wamejitahidi kuipata mali hiyo lakini imeshindikana. Fa innahu yahdhuru ala shakli alqitta, mara nyingi kuna watu wanakwenda, kuna mali za zamani wanakwenda kwa wataalamu wa waganga washirikina, wanataka wapate zile mali. Basi mara nyingi waganga hao wanapata msaada kutoka kwa shaitani huyu ajulikanaye kwa jina la Ba'alun. Na anapokuja kwa huyu mganga wa kishirikina anakuja kwa sura ya paka, lakini jimbile la kijini. Wa idha aradta an yaj'alaka mukhtafiyani an a'yuni nnasi, na ukitaka aje kwa nguvu ya kukupoteza katika macho ya watu usionekane, min haithu la yashufuka ahadan, katika hali ambayo hatokuona mtu hata mmoja. Fa innahu yahdhuru ala shakli almaliki, hapa sasa huwa anakuja katika jimbile lake la kifalme. Wa kana yahdhuru amama sayyidina Suleimanu alayhi salam, na alikuwa akidhihiri kwa Nabii Allah Suleimani alayhi salamu bisurati thalathati, kwa sura zake zote tatu, yani almaliku, kwa sura yake ya kifalme na sura yake dhifda'u, na katika sura yake ya chura, walqitta, na alikuwa akidhihiri katika jimbile la paka mweusi. Ukiona dalili hizi unazo, basi nguvu iliyoko ndani yako, tafrani unaoipata wewe ambaye umehangaika, umekwenda mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, haujapata tiba iliyokuwa sawa sawa, basi raha ya kutibiwa au kupona haraka ni kumpata mtu ambaye atajua dalili zako na akajua tatizo linalotokana na hizo dalili.
Kiini cha tatizo kikitibiwa utabaki salama. Karibu kwa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama. Tunazo dawa zinazoitwa mukhallafa. Hizi dawa zinazoitwa mukhallafa zinaua kabisa, zinaondosha kabisa anuai ya huyo sheitani layini. Na miongoni mwa dawa ambazo zinaua kabisa, insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, klipu inayofuata kabla ya darsa nitazitaja, lakini sitazitaja zote kwa sababu elimu ni kitu kikubwa sana katika maisha ya kilimwengu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. Lakini pia vile vile kwa wale wenye kamera, inshallah naomba na hitaji naomba nipate kamera, nipate stendi, nipate taa zake, nipate na kila kitu ambacho kitaniwezesha mikripu zangu kusambaa ulimwenguni mzima, ulimwengu mzima. Naomba pia vile vile ushare na kucomment hapo chini inshallah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache, 771 mwisho, namba zangu ziko hapo, hiyo ni ya WhatsApp. Popote duniani nitafute inshallah, nitakujibu kwa wakati. Unasumbuliwa na ndoto haujapata utatuzi wake, nitakutatulia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tutazama katika vitabu tujue ndoto hiyo inaashiria nini, huenda kuna kheri Mungu anataka kukupa, ufanyeje ili uweze kuipata, lakini kuna shari ambayo Mungu anataka uepukane nayo, ufanye vipi ili uepukane nayo. Lakini pia vile vile watu 50 nitafuteni kwa WhatsApp na dua ahamu aghamu muadabu sana, nitakuelezeni utaratibu wake ili tushiriki kuifanya. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.